La pili liloulizwa na hili kwetu sisi wazazi, mwanamke amekuya mume ataka kumuoa, hakuya mume, mke amempenda mume, lakini ule mume aliompenda ni kijana. Tuko na mimi hapa, yani mathalan kijana kama au si kijana Lukmani, wewe miaka mingapi? 16. Toa sauti. 13. Haufai bado kuoa, tusikutie kwenye mifano yako. Kijana miaka 15 handa kuinukia, na mama na miaka karibia 40, mzaa hamzai, lakini mempenda ule kijana, mama na senti zake. Raha hiyo, mai koko kuni koko, umepata mama na senti zake, lakini mama senti, kwani senti hazitoshezi? Mwenye senti bila mume zile senti haziwezi kumfikisha popote. Ingekuwa senti hukamilisha kila kitu, vijana kitajiri hawangeolewa, au sio? Lakini utaona vijana kitajiri tena wengine huolewa na wanaume maskini. Sasa huyu kijana mama, huyu mwanamke ambaye mtaka ule kijana akamwambia mamake, mama, mimi nataka kuolewa na fulani, nataka ule si mwanao? Eh, ni mwanangu, lakini sikumzaa mimi. Si ndio? Ni kweli au sio? Ule si mwanao? Ndio mama, ni mwanangu, lakini sikumzaa mimi, ana mamake. Mimi sitaki. Sasa mama hataki, lakini binti ya nini ataka. Je, tumshauri nini? Kwanza twawaambia wazazi, haifai, ni haramu, ni madhambi itakapokuwa binti yenu ametaka mume amuoe, naye ule mume astahiki kumuoa, manake mume na dini yake, mume na heshima yake. Na sitokwambia mume na senti zake, senti sizo zioao jamanini, si kila aliolewa na senti ameolewa. Na wengine watamani watoke sasa hivi, wanyanyaswa na wenye senti kweli kweli, wameolewa, kuna senti lakini hakuna mapenzi. Wallahi kuna watu wameolewa na watu watakacho, akinena nini tukua ATM, lakini yale matango wapewao na matusi waambiwao na manyanyaso wayapatao wayuta. Na ni maslahi ya wazazi, maanake kuna wazazi huangalia maslahi. Na mimi nitapata chochote, mama fanyie mpango, nitakupeleka hija. Basi mama hataki tena, atamwambia huyu dini alionayo yeye Nabii Allah Musa sawa sawa, tamsifu. Hawezi kuambia tu ni mtume, lakini atakwambia dini yake ya mitume huyu. Nini ameahidiwa hija, au ameahidiwa kufu la dhahabu, au ameahidiwa atapewa gari. Tumcheni Mungu, tumcheni Mungu. Sasa wewe mzazi, sawa wa kiume sawa wa kike, mwanao umekuya binti amekwambia mimi nataka kuolewa na fulani, usiwe na kikwazo. Wewe lako wewe, huyu ana mke, mimi na yu ana mke, kwani ana wake wangapi? Watatu, na mimi nimekubali kuwa wanne. Usiolewe, haifai. Wengine tena hutoa na fatwa, haifai kumvundia mwendani wako. Alokuambia mtu akiolewa na mwanamume kumvundia nani? Basi Mwenyezi Mungu upanga watu kuvundiana? Ni wao wenyewe wanawake. Tena unasikia mwanamke, Mungu na yeye atamvundia kama alivyonivundia mimi. Wewe alikuvundia kwa lipi? Wewe alikuvundia kwa lipi? Jamanini, Mwenyezi Mungu ndio alopanga watu waoe wake wanne kwa mpigo. Je, Mungu amepanga watu kwamba wavundiane? Sasa mimi nikioa, ni mimi nimeoa, nikaenda kuoa mke wa pili, yani ule mke wa pili ndio amekuwa kumvundia mke wangu kwa mantiki gani haya? Ni mantiki aliyoyajenga yeye mwenyewe huyu mke. Lakini mimi sikuoa kwamba ati huyu mke wa pili hakukubali kuolewa na mimi amekubali kuolewa na mimi kwa ajili ya kumtoa huyu wa kwanza. La. Sasa naolewa wa wanne kwa mpigo. Kuna mantiki pia ya kuvunda, ya kwenda kuvunda? La. Ni makosa namna hiyo. Sasa huyu mama kwanza, mamama, nataka mufahamu nyinyi kwenye ndoa lenu kubwa nzigelegele. Mambo ya kukubali na kukataa si yenu. Nyinyi ngojani Ukisha kuambiwa nini, mwande zigelegele, ndipo ndio mahala penu. Hamukatazwi kuhusia, kutoa maoni, kutoa mawazo, lakini kukubali na kukataa si kazi yenu. Mama si, mi sitaki, mi si radhi, si radhi, si maradhi yako wewe. Kwani lao mama akakubali ndoa yafaa, ndoa itapita? Baba akakataa, mama akakubali, mimi nakubali aolewe, ataolewa? Haoleki. Sababu kukubali na kukataa ni kazi ya nani? Baba, si kazi ya mama. Kwa hiyo wazazi, mabinti zenu wakitaka kuolewa hata na kijana cha kunyonyeshwa, musiwakataze, musiwakataze. Bal mwenye kukataza mtoto wake kuolewa bila sababu ya msingi, haya ni yahesabiwa ni katika madhambi makubwa, minal kabairi, ni katika madhambi makubwa. Mzee, tupe swala lako.